Asante sana Saidi Makala kwa taarifa hiyo. Baadhi ya timu za kikapu za Tanzania zimetamba katika michezo yake ya kirafiki ya mwishoni mwa juma dhidi ya timu kutoka Malawi, michezo ambayo ilitumika pia kujipima uwezo wake kimataifa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika mechi za Jumamosi, timu ya Mikocheni ambao ni mabingwa wa Bibo Kitaa Tanzania waliifunga Bricks ambao ni mabingwa wa Malawi kwa alama 49 kwa 41, huku timu ya Mbezi ikiitambia Braves Health pia ya Malawi kwa alama 37 kwa 32. Jumapili, Braves Health toka Malawi waliitamba ugenini kwa kuibuka na jumla ya alama 46 kwa 41 dhidi ya wenyeji Jogoo walishindwa kuhimili uwezo wa Malawi hao. Kinondoni kwa upande wake walishinda Bricks ya Malawi kwa alama 48 kwa 30. Akizungumzia michezo hiyo, mratibu wa Bibo Kitaa Tanzania Karabani Karabani amesema huu ni mzunguko wa pili wa michezo hiyo ya ushirikiano baada ya ule wa kwanza kufanyika nchini Malawi mwezi uliopita.
Kuna timu inacheza kama vile Kinondoni, wamecheza vizuri sana. Timu ile Bricks ni timu nzuri. Wako little slow game yao wanavyocheza, wanacheza slow kidogo kujiset, alafu ndo wanafunga. Na wakicheza na timu yote nyingine hapa Tanzania wangepata tatizo. Sio kwamba wao ni wabaya, ni kwamba tulicheza vizuri sana.
Karabani pia alizungumzia madhumuni ya kutafuta na hatimaye kufanya michezo hiyo ya kirafiki.
Experience tunahitaji at least mechi kama 40 international kwa mwaka ndio kuweza sisi kusema tunaweza kuangalia hata kama na sisi labda tunaweza kuqualify kwenda Olympics na vitu kama hivyo tunazihitaji. Kwa hiyo goal yetu sio hapa tu, goal yetu ni ya miaka 5, tunataka na sisi tuingie kwenye Olympics huko.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.